Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, naam, uhali gani? Natumaini umeamka salama kabisa ndugu mtazamaji. Basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi ikiwa ni siku ya Jumapili tarehe ni 8 mwezi ni wa 5 mwaka ni 2022. Basi katika kurasa zetu za leo naanza kukufungulia magazeti hili la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Mwanaspoti katika kurasa zake za mbele hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Simba versus Ruvu Shooting, hiyo game inapigwa saa 1 kamili pale kwa Mkapa. Wenyewe wanasema ni show ya kibabe. Chama BM3 washtua Pablo achomoa watatu Simba Sports Club. Okay, bila kusahau katika EPL leo ni Manchester City versus Newcastle ambayo game itapigwa saa 12:30 katika viwanja vya Etihad. Okay, naam, huku nako Yanga wanasemaje? Yanga haitaki utani, kocha atangaza vita mpya, Feitoto hata yeye anataka nini? Ukizama ndani utapata taarifa kiundani zaidi kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Huku nako Cannavani avunja ukimya Manchester United. Cannavani avunja ukimya Manchester United. Katika EFDTB vita ni nzito. Katika EFDVT vita bado ni nzito. Okay, naam, hilo ni gazeti lako la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Okay, tuachane hilo gazeti mezani katika gazeti la Mwananchi. Mwananchi nalo katika kurasa zake za mbele kabisa hapa kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba mbinu mpya kukabili maisha matajiri maskini wanavyoishi sawa, zile bidhaa za anasa sasa zauzwa kwa unafuu mtaani, huku wafanyabiashara waja na ubunifu kuchangamkia fursa. Okay, naam, huku kwenye uchumi shirikishi hujenga kubomoa ustawi wa familia. Taifa nao kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 14. Hapa nasema kabisa hukumu ya rufaa ya Ole Sabaya yaibua gumzo. Hiyo ni wanasheria na wananchi wakitoa maoni tofauti tofauti. Kwa hiyo soma mfululizo huo kiundani zaidi katika ukurasa wa 5 na wa 6 kuhusu hukumu ya rufaa ya Ole Sabaya yaibua gumzo. Huku nako Mwinyi asema tujiandae kupokea watalii na wazazi wa Panyarodi kusakwa. Ni wazazi wa Panyarodi kusakwa. Kassim Majaliwa naye acharuka mkandarasi akiona. Okay, naam, huyo ni Kassim Majaliwa acharuka mkandarasi akiona. Naam, tuchane gazeti mezani na kuita gazeti lako la Nipashe. Nipashe siku ya Jumapili ya leo, mwanga wa jamii, katika kurasa zake za mbele na tujuza kwamba ACT wataka kamati huru ya uteuzi viongozi tume ya uchaguzi. Okay, naam, huku nako watumiaji wa dawa za kuzuia hedhi hatarini, wataalamu wa afya watoa angalizo. Ni lipi? Taifa hilo pia kiundani zaidi utalipata katika ukurasa wa 4 kuhusu watumiaji wa dawa za kuzuia hedhi hatarini. Okay, naam, katika yaliyomo yamo utapata taarifa ya polisi wa NASA 30 tuhuma za panyarodi jijini Dar es Salaam. Hiyo ni jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam katika operation yake ya siku 10. Okay, naam, taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Kwenye yaliyomo yamo utapata taarifa ya lugha ya kufundisha ya wagawa wabunge. Ni wabunge wametoa maoni yao kuhusu maboresho ya sera na mitaala ya elimu. Kunako CWT yageukia kilio nyumba za walimu. Okay, na Rais Mwinyi naye asema Royal Tour ni fursa ya kuitangaza sekta ya utalii. Na huku nako ziara ya Majaliwa Mwanza ya baini madudu hivyo acharuka. Huyo ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa hapa katika habari picha tukimwona akisalimiana na mkandarasi makandarasi wanaojenga meli ya MV Mwanza hapa kazi tu alipoikagua katika maeneo ya maendeleo ya ujenzi wa meli hiyo kwenye bandari ya Mwanza South jijini Mwanza jana. Huyo ni wa pili kushoto ni mkuu wa wilaya ya Nyamagana Amina Makitangi. Okay, huyo ni mkuu wa wilaya ya Mwanza. Okay, naam.
Nipashe tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa tunajuza kwamba Pogba kutua Manchester City, huku nako Yanga kuivaa Prison bila majeruhi. Okay, na Simba na pointi 3 muhimu leo yaivaa Ruvu Shooting ambayo inapambana kubaki ligi kuu na kumaliza uteja. Okay, hapa tukiona katika habari picha, hao ni walinzi wa Simba Pasco Wawa kushoto na Erasto Nyoni wakiwa kwenye mazoezi ya timu hiyo kwa kujiandaa na mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Ruvu Shooting utakaopigwa leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Okay, na Habari Leo, gwiji la habari, ndio gazeti linalo mezani nalo katika kurasa zake za mbele hapa kwenye habari kuu linatujuza kwamba da ya daka watuhumiwa Panya Road 31, huku nako mgogoro mgolongolo yaungwa gridi ya taifa. Okay, na filamu ya Royal Tour nayo yaiteka Zanzibar. LATRA nayo yaagiza nauli mpya za daladala kuzingatia umbali. Okay, na hapa kama serikali nayo yaomba dola milioni 80 kufanikisha zoezi la sensa, huku nako watu maarufu kukutana na kikosi kazi cha Samia. Naam, watumishi 30 kutapika fedha walizokula. Hiyo ni baada ya Kassim Majaliwa aagiza ndani ya miezi miwili zirejeshwe pasipoti za Wakorea wanaojenga meli kukamatwa. Okay, watumishi 30 kutapika fedha walizokula. Naam, Habari Leo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inajuza kwamba mtasubiri sana Diamond yafungiwa huku nako Simba leo kazi na Ruvu Shooting, huku nako nasema kwamba mechi za kufuzu AFCON kuchezwa kila siku. Okay, naam, Geita Gold Football Club versus Mtibwa Zangara. Geita Gold na Mtibwa Zangara. Zangara nini? Ukizama ndani gazeti lako hili la Habari Leo kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani utapata taarifa kiundani zaidi. Mzalendo ndo gazeti ambalo ninalo hapa mezani, nalo katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba simulizi ya kutisha ya watoto wa Panya Road. Hao ni wakati wa vitendo vya uhalifu walivyofanya na watu wakiwemo watoto maarufu kama Panya Road, wakibanwa maswali baada baadhi yao wameweza kutoa simulizi ya kusikitisha na jinsi wanaomba wanaofanya matukio yao ya kihalifu. Okay, naam. Dangote naye atajwa bilionea wa 67 duniani ampiku Abramovich. Okay, naam. Katika Royal Tour yafunika Zanzibar, Dr. Mwinyi azindua kwa kishindo, leo ni zamu ya Dar es Salaam. Okay, naam. Kwenye kona ya wanasheria, haki wajibu wa wenye nyumba na wapangaji. Okay, hilo ni suala la uhusiano wa kisheria kati ya wenye nyumba na wapangaji ni muhimu sana katika jamii yetu ambayo asilimia kubwa ya watu na maisha yao yanategemea kuishi katika nyumba za kupanga kutokana na sababu mbalimbali. Taarifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 7, haki kwa wajibu wa wenye nyumba na wapangaji. Okay, na Biden naye azidi kuipa Ukraine shehena ya silaha za kivita. Huyo ni rais wa Marekani. Okay, Joe Biden. Na pasipoti za wakandarasi wa MV hapa kazi tu za kamatwa ni agizo la waziri mkuu la aiagiza uhamiaji iwazuie wasiondoke hata mmoja hadi wamalize kazi zao. Okay, na huku nako ratiba na maendeleo na maelekezo kwa wanaotaka kupunguza uzito na kurudi ujana ni vipi? Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 7. Na Mzalendo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, atujuza kwamba Atletico Real Madrid mechi ya kibabe ni timu ya soka ya Atletico Madrid leo inakutana na klabu na kibarua kigumu cha kukabiliana nacho. Okay, yakutana Real Madrid. Bila kusahau leo uzinduzi wa filamu ya The Royal Tour utafanyika Dar es Salaam. Rais Dr. Mwinyi amshukuru Rais Samia. Okay, kunako wa Tanzania wa Kenya wagawana medali Mbeya Tulia Marathon. Ruvu Shooting Nao haponi mtu leo. Hiyo ni Tanzania. Katika ligi kuu Simba versus Ruvu Shooting, hiyo game itapigwa leo pale kwa Mkapa. Jamvi la Habari ndo gazeti nalo hapa mezani, nalo katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba Kassim Majaliwa awasha moto ujenzi wa meli kule Mwanza, aagiza wakandarasi wanaobabaisha ukamilishaji washughulikiwe, ni waliosababisha mradi wa MV Mwanza kufika asilimia 65 badala ya 95 hivi sasa. Atoa maelekezo pasi zao za kusafiri zizuiwe hadi wamalize kazi. Okay, na hapa nasema uzinduzi Royal Tour ya Zanzibar wafana leo ni jijini Dar es Salaam. Nao Panya Road waanza kuisoma namba, jeshi la polisi la watia mbaroni 31 na wengine 34 wakamatwa na sheria ya na shehena ya bangi. Okay, naam. Jamvi la Habari tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, najuza kwamba Bayern Munich waweka rekodi mpya ya mataji kule Ulaya, nayo Geita Gold Mtibwa Sugar za tamba ligi kuu. Okay, na mezani na kutoka gazeti la The Sunday News nalo katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba Royal Tour Premier in Zanzibar get sick for tourist influx. Okay, na hapa nasema Samia Insurance Delight Media uko nako PM Act taught on Korea engineers over should work. Okay, na The Sunday News tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa katika habari kuu linatujuza kwamba Simba siki Sores in Ruvu Dus, uko nasema kwamba Mchengerwa to artist be involved. Okay, na The Sunday, The Citizen on Sunday ndio gazeti ambalo ninalo hapa mezani, nalo katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba air a dominance better takes a new turn. So the data from Tanzania Civil Action Authority shows that only Air Tanzania Company Limited and the Auk Air Service managed to increase the market share in 2001. The full story you can get on page 2. Hapa anasema government expand the loans to technical education. The story also can get on page 4. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndo magazeti niliokuletea siku ya leo, siku ya Jumapili ikiwa tarehe 8 mwezi ni wa 5 mwaka ni 2022. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema kabisa mubashara, basi na kutezi katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania, tukifuatiwa na uchambuzi wetu wa habari wa DW na BBC na VOA. Basi hapo chini ya simu yako wewe piga chochote na kitufe chekundu kimeandikwa subscribe uweze kuwa wa kwanza kupata hizi taarifa za nje na ndani mwa Tanzania. Basi natakieni Jumapili njema iliyotulia. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.